Unaona nachokiona au mtoto?
Kitu gani? We.
We njoo hapa.
We mtoto, ngoja ngoja. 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 Ah! Aise, wewe umeumbika.
We koma wewe. Hivyo unavyojiona unalingana na mimi. Wewe si kama babangu, wewe unanizaa wewe.
Mie, wewe mimi na mtoto kama wewe.
Hivi ngoja kwanza nikwambie.
Shika adabu yako.
Shika zako zangu niachie, afu umesikia? Tena usiniambie kama hivyo. Mimi sio mwenzenu, mimi sio rika lenu.
Unasemaje?
Katafuta watu wazima wenzenu huko, sio mimi, umesikia?
Unaona vitu vya zamani wewe?
Msijizime data, umesikia? Mnachotaka mwenyewe nataka, afu mnachopenda mwenyewe. Umesikia hiyo?
Basi poa. Sema huyu tuondoke naye.
Tuondoke naye.
We koma wewe.
Tuondoke naye.
Angalie. Mama mkatao moja kalasa huyo.
Sogea hapa, sogea. Sogea, pacha.
Muuze kapia kwa muuza supu. Kwanza pochi ya mke wangu umefuata nini kwako?
Pochi ya shemegi.
Pochi yangu kaka.
Unasemaje? Wewe pesa ya shemeji yako hujui? Wewe unasemaje yake?
Naijua.
Ah, lete pochi.
Toa.
Lete.
Toa.
Babu. Wewe unasema vile.
Toa pochi ya shemegi.
Asikiza. Lete saa.
Toa saa. Chapu. Huko kwa makamanda.
Changamka, lete saa ya mke wangu huyo. My wife to be. Unaichukuaje? Why not kiwanja cha bata?
Chukua saa ya shemegi. Pacha. Ah, saa nzuri, changamsha.
Changamsha. Alafu sikiliza.
Sikiliza.
Nisikilize kwa makini. Nikwambia hapo uondoke, hutaki kugeuka nyuma wala kutoa sauti. Do you understand me? Ah, toka.
Tembea, tembea haraka.
Kimbia, toka.
Mwizi!
We.
Jamani mwizi!
Toka.
Mwizi jamani, majirani, majirani mwizi!
Mwizi baba yako. Hamna mwizi hapa baba yako.
Mwizi jamani, nisaidieni, mwizi!
We. Kitu cha kufanya kitu kimoja. Sawa? Usipoteze muda.
Hakuna kupoteza ta.
Tuanze kugawana.
Mgao.
Tuanze kugawana. Hapa kuna simu,
Simu hiyo.
saa, kuna pochi.
Saa hiyo.
Sema sasa hii pochi inabidi tugawane. Tuangalie kilichokuwepo ndani. Huu muda uliobaki sio wa kutilitili.
Sio wa kutiliti.
Yaani sio wa kupoteza maboya ya mtu. Yaani huu ni kufanya mambo yetu afu tupite hivi. Sikiliza sasa. Ah! Pacha.
Bacha.
Una michuzi. Michuzi.
Ela.
Hela bwana. Ah!
Nyekundu.
Ujue mtu unaweza kuamka maskini alafu ukalala tajiri. Sasa unasikia? Alafu ujue nafikiria sana huyu mtu alotengeneza pombe ana nia gani na sisi? Na alotengeneza unga huyu ana nia gani na sisi? Kwa sababu ndugu yangu wewe hapa naongea najua kabisa unasinzia. Mimi hapa nimelewa tila lila. Akili mbili kasorobo. Pacha, hela yapo.
Pacha.
Michuzi.
Ah.
Michuzi hapa.
Ela.
Hela.
Nyekundu.
Nyekundu kama mtambaa wako mledi bandana.
Ah.
Sikiliza. Haina kuchelewesha muda. Shika. 40,000.
40?
40.
Ah.
Nenda kanunue kilo nzima ya unga leo yani. Unywe mpaka ufe. Na mimi 40 hapa wewe usiseme nimekudhulumu uchelewage. Ah, shika 5,000.
5,000.
Mimi 5,000 hapa. Wewe una 85, mimi na 85. Hamna kumuingilia mwenzake, hamna kumsumbua mwenzake. Sijui tumeelewana?
Mahesabu hayo.
Yaani hayo mimi nimeenda kwenye kusoma kule shuleni nikakutana na somo moja linaitwaje? Buku kipingi. Buku kipingi unalijua?
Unasema?
Ah, una bahati. Yaani nilikuwa nakutafutia zuu na wewe nikukande nalo. Yaani unazingua kweli.
Ah.
Tumemaliza swala la hela. Ah, turudi hapa. Sasa hivi sasa kuna simu na saa.
Saa.
Hii simu ulifanyaje?
Sikiza pale.
Sikiliza. Una nyundo na tindo?
Nyundo na si vifaa vya ujenzi hivyo.
Na tindo. Nataka tuitengeneze nayo hii tujue tunagawana vipi. Nishapata wazo.
Mimi naondoka na mfuniko, yaani hii cover nachukua mimi. Sawa? Alafu betri yake ipo ndani. Umeelewa?
Nakuelewa.
Nimesemaje?
Umesemaje?
Yaani wewe nikikwambia mbili kasorobo unakataa, afu unanitaga mimi moja kasorobo. Kumbe wewe ndo hamna kabisa mnazo. Sasa sikiliza. Humu kwenye simu mimi nakupa betri.
Betri.
Betri la humu dili sana nakupa wewe.
Unanipa mimi betri.
Betri unachukua wewe. Sema punguza, mate yenyewe ataisha rafiki yangu. Wewe mwilini unataka, yaani unataka mdomo uwe mkavu mjomba. Sasa tonge unalimeng'enya vipi hivyo?
Fresh.
Ah, acha ujinga bana.
Betri unanipa mimi?
Sasa sikiliza. Kuna socket itabaki.
Socket.
Yaani mtambo wa ndani.
Mtambo wa ndani.
Mtambo wa simu.
Sawa.
Alafu na nini na motherboard na kila kitu kilichobaki kingine utachukua wewe.
Kiingereza
Kioo nitachukua mimi na touch. Kioo nitachukua mimi na touch.
haipingwi pacha.
Unajua mimi ndo mjinga mjinga peke yangu. Wewe chukua vyote hivyo ukauze. Ndio hivyo tumemaliza hapo kesi. Sawa. Sawa, mimi naondoka nayo. Ili pochi limpelekee shemeji.
Ah. Ah.
Lo pochi lo mpelekee shemeji.
Umenipiga na jiwe.
Pochi lo mpelekee shemeji.
Fresh.
Tunaweza kuondoka.
Fresh pacha.
Si hapo kila kitu mswano.
Ah, kila kitu barida.
Hapa cha msingi tuondoke.
Fresh.
Hela simekupa.
Ah, haipingwi.
Nimekupa hela.
Umenipa.
Basi haina shida. Una 85 na 85. Twende viti virefu tukavimbe.
Pacha.
Tuondoke bwana, pacha nini? Tuondoke.
Niko Ulaya.
Sawa, sasa unatakaje kama upo Ulaya?
Sapoti.
Nyanyuka bwana, tuondoke.
Ah.
Nyanyuka.
Pengele pacha.
Bwana, wewe nitakupiga teke.
Ah.
Nyanyuka tuondoke.
Ah.
Hiyo yaani mimi niloelewa hata zipepesuki. Wewe ambaye hata hujalewa pepesuka.
Pacha.
Unga nao unalewesha.
Pacha.
Watu songe kwa songi ugali.
Pacha.
Ondoka. Haya, tangulia wewe hapo, wewe ndio unaonekana mzito mzito.
Ah, mke wangu.
Mume.
Vipi? Mbona uko hivi?
Safi tu mama.
Mhm.
Mm.
Eh.
Ah, we acha tu.
Na nini?
Kilichonikuta mume wangu leo sitaki kuamini.
Nini tena?
Nilipokuwa naenda sokoni kule, si nikaporwa hela zangu alafu na simu.
Pole sana mke wangu. Naomba nimegonga sana geti, napiga simu haipatikani. Wewe una shida gani?
Ndio hivyo nilivyo.
Eh? Na yeye ulikuwa unaenda wapi?
Vitu vya nyumbani.
Ndio maana kupiga simu haipatikani mke wangu. Hawajakuumiza?
Hajaniumiza ila ndio.
Ilikuwaje kwani? Wamekuja hapa nyumbani walikuwa wapi?
Ah, huko barabarani tu.
Barabarani.
Chochoroni, yani nilipokuwa napita ndo nimekuta walikuwa wananipora.
Ah. Mungu pole, kwa bei gani kutoka nao hapa nyumbani mke wangu?
40,000 tu mama.
Ah. Sio majonzi mke wangu. Kikubwa hawajakuumiza. Na sijajua kwenye nyumba tumevamia kama huko mtaani kuna vibaka. Nilikuwa sijui kabisa kama kuna vibaka mke wangu.
Acha.
Ila hili swala mimi nitalifanyia kazi. Sababu kama walishaanza anza hivi kuja, wataendelea kuja. Wataona sisi kama vibonde wao. Cha kufanya sisi tutalifanyia kazi hilo swala. Wala sikufanya kwa mnyonge sana. Sawa, kia sana. Usije hapa ni mjini. Vijana wengi hapa hawana kazi, maisha magumu. Basi wanaamua kutumbukia kwenye dimbwi ya wizi na vibaka, yani ovyo ovyo tu mke wangu. Kwa hiyo hilo swala wewe lisikupe changamoto kubwa sana. Sawa mke wangu eh?
Ah, haya mume.
Usiwe hivyo. Nimegonga sana geti ujue. Muda mrefu sana. Wewe kama ndio unawaza 40,000 mke wangu.
Ni nyingi hiyo.
Ah, useme hivyo bwana. Tuanze wala ndani mimi kaangalia chakula.
Haya.
Haya, tu ya chakula.
Nini? Unajificha kwa sababu gani? Nimesema ukae hapa.
Muda kula vitu vyangu najificha. Kuna mlinzi hapa ananiburuza pita pita hapo.
Kwani ana uwezo wa kukuona wewe? Hana uwezo wa kukuona. Ndio maana nimekwambia ukae hapa. Wewe kwani unajificha? Nimekuweka hapa ukae hapa. Unajificha ili uweje?
Mkuu. Najificha vitu vyangu. Kaa hapa mlinzi ananiburuzi, anapita pita kila muda. Ananikera.
Anakukera nini?
Shoka.
Yule hana uwezo wa kufanya chochote. Hana nguvu yoyote. Hawezi kukuona. Na ndio maana nimekwambia kaa hapa. Unajificha, utafanyaje kazi? Ila naona sasa hivi ufanye yale niliyokuagiza. Nimekuweka msukule kwa sababu moja. Nataka damu. Nataka nyama za watu. Nyama ya binadamu sijakula siku nyingi. Kazi huiwezi.
Hapana mkuu. Kazi naweza. Ila wala sasa hivi hapa wanapika masotojo ambayo ni kila na enjoy. Naona kama nipo dunia nyingine. Kula nyama, ubwabwa, asubuhi chai, mikate mkuu. Napata burudani. Pia nashusha na fegi hapo. Mambo yanakuwa burudani mkuu.
Hebu jitazame unavyokula. Hivyo vyakula unavyokula havikufai. Wewe yako nyama ya binadamu, yako damu. Hiyo miubwabwa, maandazi, chapati, vya kazi gani? Hebu jiangalie. Umekwisha. Fanya kazi nilokutuma.
Mkuu unga huu. Nabuya wote wale, ule unga wote kilo 25. Nabuya hadi unga wao lakini sinenepi. Bwana ni sisi yao kwa nyama, ubwabwa.
Acha upuuzi wewe. Sasa nakwambia usipofuatisha masharti yangu nitakutia kwenye kibuyu nikurudishe ulikotoka.
Oh. Hiyo ndio mbaya hiyo. Mimi nitafanya kazi yako sasa, niambie nianze na nani mkuu kati ya hawa waliohamia? Au nianze na mlinzi?
Mlinzi achana naye. Mlinzi mwache kama alivyo. Yuko yule baba yule ana videvu videvu, lakini midomo imenona nona, imeilimbala, imekaa vizuri. Awe umuone
Unaona? Tatizo hawa sasa hivi mkuu wanapika masotojo. Yaani kila nasikia raha sana. Hata nikiwaua naona nitakosa kula. Na ule unga kilo 25 ulioniwekea nibwie. Nimebwia mpaka nitamani nitafune koroma. Ila kile njaa mkuu, nianze kuchukua vyakula vyao nile. Unga wenyewe wakiweka na kula. Lakini kwenye msosi
Lazo, hivyo vyakula havikufai na sio vyakula vyetu hivyo. Hayo masotojo, maandazi, vyakula vya wanadamu wanaojulikana duniani.
Dada, nini ndio unasikia huko nje?
Kiumbe kama wewe
Wapi? Huko nje kusikiliza na wewe vizuri.
na ndio maana nimekuwekea msukule hizo nyama.
Wapi?
Wewe unapaswa nyama za binadamu, damu ndio chakula.
Sikiza nifuate huko nje. Unasema kuna watu huko nje.
Angalia unavyokuwa fanya kazi.
Mbona kama kweli? Hebu tu tukaangalie. Ifabu. Sana kitu. Watu si walikuwa wanaongelea hapo. Ndio kulikuwa kuna watu wanaongea. Sasa humu ndani. Mimi sijui.
Hapo mimi msamaha washaanza jamani. Ndio.
Sawa, nitaanza nayo huyo.
Unataka kunipanda kichwani. Mimi ndio naisema.
Sawa mkuu.
Mwanze yule nataka nyama yake na damu yake. Nisikilize mimi. Hayo mambo ya sigara sigara ya nini haya?
Inanipa stimu mkuu, ila nitaacha.
Potea hapa.
Huku tena.
Nikwambie kitu.
Niambie bibi wangu.
Siku hiyo nilikuwa natoka zangu shule. Sasa siku hiyo nilikuwa natoka shule, Si nikapita kwenye ile njia kule.
Ya wapi tena?
Pale katikati bana.
Wapi?
Si pale, pale kwenye ile geti kubwa pale kuna mama maybe yani Ehe, kwenye ile geti jeusi pale pale nikakuta siku hiyo wamekaa wakaa wawili.
Ile jeusi. Kuna nini tena? Wanafanya?
Mmoja ameshika chupa bia, nakwambia kalewa huyo. Sasa nakwambia yani wakati ile napita tu wakanistopisha, nakwambia mimi nikasimama, sina ile wala lile. Hasa nilivyosimama wanaanza mimi sijui.
Hebu ngoja kwanza. Shida yao ilikuwa ni nini sasa?
Sijui wenyewe eti wewe mzuri, sijui si tumekupenda. Kweli serious, ufikiri mimi nadanganya? Kweli.
Ikawaje?
Mimi nikawaangalia, niliwashushia vichambo, niliwasema, unajua niliwasema.
Na wewe kwa kuchamba? Ha, nakuaminia.
Yaani niliwasema.
Uliacha salama kweli wewe?
Niliwasema ndio kweli, niliwachamba. Ase, yani nimewasema. Yule pale mwingine nikamdukana, akatoka hapo akasemaje, ngoja tumkimbize mtoto. Akamwambia walinikimbiza. Walinikimbiza.
Hawajakuumiza.
Wala. Kweli.
Kweli? Pole mke. Pole bibi wangu eh.
Nakwambia walinikimbiza, nilikimbia, lakini ila uzuri wao walikuwa wameelewa.
Ila wewe sasa ndo ukapata nguvu ya kukimbia.
Ndio, walikuwa wameelewa.
Pole sana.
Nilikimbia.
So mbona hujanipigia simu?
Hii
Wewe ungenipigia simu Wewe ungenipigia simu mimi ningekuja.
au kuwepo.